Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ni jambo la kawaida kuwapo kwa maduka yauzayo bidhaa mbalimbali mitaani maarufu kama kwa Mangi katika maeneo mbalimbali nchini. Uchunguzi wa Mwananchi Digital umebaini maduka haya mengi yamegeuka kuwa baa bubu bila kuwa na leseni kutoka mamlaka husika, huku mabilioni ya fedha ya mapato ya serikali yakipotea kutokana na hali hiyo. Kauli hii inathibitishwa na ripoti ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG ya mwaka wa fedha 2020/2021 pamoja na ile ya mwaka wa fedha 2021 na 2022 zinazoonyesha kuwapo kwa upotevu wa shilingi milioni 961.8 na shilingi bilioni 1.71 mtawalia kutokana na halmashauri kushindwa kukusanya fedha kwa kusimamia leseni za vileo. Halmashauri 59 pekee kati ya 149 zilikusanya mapato yote kutokana na kudhibiti leseni za vileo kwa mwaka wa fedha 2021/22, ilisema ripoti hiyo, ambayo inamaanisha ni asilimia 39 tu ya halmashauri zote nchini zinazuia upotevu huu. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 78 la upotevu wa fedha katika leseni za vileo kwa mwaka 2021 na 22 ikilinganishwa na mwaka wa fedha 2020 na 21. Uchunguzi uliofanywa katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza na Kilimanjaro umegundua kuwa maduka hayo yaliyogeuka baa bila kuwa leseni haswa huuza pombe za aina mbili ambazo ni bia na pombe kali. Hata hivyo, naibu waziri wa viwanda na biashara Exaud Kigahe amekiri kutokuwa na leseni ya biashara husika kunaweza kusababisha mwanya wa kukwepa kodi na kufifisha mapato, huku akiahidi kulifuatilia jambo hilo.
Nitalifanyia kazi tuone hilo unalosema kama ni maduka yote au sio maduka yote,
Ndio. Mm.
sababu kuuza vinywaji nazo kuna leseni zake, lakini inategemeana ni duka lipi unalosema, maana kusema yote itakuwa si sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ngoja tulifanyia kazi hapo, tutajua kama kweli maduka yote yanauza vinywaji vikali ambavyo vitakiwa na leseni ya kufanya biashara ya vinywaji, na labda ni kama ni rejareja au ni jumla, lazima nao tujue pia. Kwa kawaida biashara zote zinatakiwa ziwe na leseni, lakini pia kama wanauza kwa watu, manake wanataka kutoa risiti.
Ndio.
Kwa hiyo hakuwezi kuwa na hasara, labda kama huyo mtu anakwepa kodi kama ambavyo wanakwepa wengine ambao sio waadilifu kwenye biashara zote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatutegemei kwamba kuwe na upotevu wa mapato, sababu maduka yote yanatakiwa yana leseni.
Mm.
Ndio maana nimesema na vinywaji takiwa na leseni maalum kwa vinywaji.
Mbali na kutia hofu ya upotezaji wa mapato kwa njia ya kodi kwa serikali, lakini biashara hii ni kicheko kwa wateja na wauzaji wote ambao hufaidika kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wa wateja wa vileo katika maduka hayo, wanasema ukaribu uliopo na makazi yao ndio sababu kubwa inayosababisha kustawi kwa biashara hiyo katika maduka ya Mangi, huku wakiwa na uwezo wa kukopa bila kuwa na wasiwasi, tofauti na baa za kawaida.
Nikishamaliza nachukua chochote napelekea familia yangu, inaendelea, maisha yanasonga.
Na maisha yanaendelea.
Kama ni mafuta nachukua kwa Mangi hapa hapa, huyu huyu mwenyewe ni shahidi, nachukua naondoka. Of course, yani maduka kwa Mangi ni mazuri kweli, mimi sisemi uongo.
Kendi Buguni, mkazi wa Mabibo jijini Dar es Salaam, anasema ni rahisi kwenda kukopa bila wasiwasi, kwani muuzaji anafahamiana naye na ni mteja wake kwa muda mrefu.
Mama Kichaga kwa mfano, tunapenda sana kwenda kwa Mangi kwa sababu kwa Mangi unaweza ukapata bia mbili tatu, hapo hapo ukapata mkate, ukapata sukari, ukapata sabuni, ukapeleka na nyumbani. Kwa hiyo tunamaliza mambo yote kwa Mangi. Tunachokipata kirahisi, kinachotupa urahisi, tunapendelea kwenda sana kwa Mangi ni kwa sababu kila kitu tunakipata kwa urahisi. Kwa mfano, nikija hapa kwa Mangi napata each and everything, kama naweza nikapata dawa, inawezekana kukawa kuna paracetamol, dawa ndogo ndogo ambazo hazihitaji kumuona daktari, mafua, inawezekana nimepata infection ya kawaida, aidha nimepata mafua, nimeumwa tumbo tu la kawaida, labda nimekula chakula nimevuruga, napata magnesium hapa. Tofauti na nikaanza kutoka duka jingine, nikaanza kwenda pharmacy, nikaanza kwenda Kwa daktari, hospitali kapange foleni na nini na nini. Kwa Mangi tunapata kila kitu, ndio maana tunapapenda zaidi.
Kwa upande wake, mmiliki wa duka katika mtaa wa Mwananyamala kwa Mama Zakaria jijini Dar es Salaam, Jerome Macha, anasema mara nyingi huuza pombe wakati wa usiku watu wakirudi kazini, lakini mchana anauza pombe kali za kupima, huku wateja wake wakubwa wakiwa ni waokota chupa za plastiki. Ukizungumzia uuzaji wa pombe katika maduka ya mangi, pia huwezi acha kulitaja jiji la Mwanza, ambapo Yusuf Kinema, mkazi wa Kijiweni kata ya Nyegezi, anasema wanauza vileo bila leseni kutokana na kuhofia gharama katika leseni, huku wakitaka kupata faida zaidi. Kuhusu hoja inayoibuliwa na wafanyabiashara kuogopa kukata leseni ya vileo katika maduka yao kwa hofu ya gharama, Mwananchi Digital imefanya uchunguzi na kugundua pengine kukosekana kwa elimu sahihi kwa wafanyabiashara hao, kwani bei ya leseni hiyo ni shilingi 30,000 hadi shilingi 40,000 kwa miezi 6. Kwa upande wake, afisa biashara wa manispaa ya Moshi mjini Prosper Msele anasema katika eneo lake wafanyabiashara wengi wanauza vileo bila kuwa na leseni, huku akisisitiza ni kosa kisheria.
Kwa majina naitwa Prosper Msele, ni afisa biashara wa manispaa. Kwa mujibu wa sheria ya vileo ya mwaka 1968 inawataka wauzaji wote wa vileo wao wamepata kwanza leseni za kuuza vileo katika biashara zao, na hizi leseni ziko za aina kadhaa, lakini nyingi ambazo tunazitoa katika manispaa yetu ni leseni kwa lugha ya Kiingereza inaitwa retailers own, kwa maana ya hizi bar tunazoziona ambazo sheria inawaruhusu wateja kununua vileo na kutumia katika eneo hilo la biashara. Lakini aina ya pili ambayo tunaitoa kwa wingi pia ni leseni inaitwa retailers off, au wengi wamezoea wanaziita groceries. Grocery ni sehemu unakuta duka linauza bidhaa za rejareja za nyumbani, lakini pia anakuwa na vileo ndani yake. Lakini uuzaji huo kwenye grocery unatakiwa kwamba mtu anunue vileo aende kunywea nyumbani, asinywe kwenye lile eneo la biashara. Kwa maana hii watu wote wenye leseni za maduka ya rejareja wanaruhusiwa kuuza vileo tu endapo watakuwa wamekata pia leseni ya kuuza vileo, lakini vileo hivyo visitumiwe eneo la biashara.
Hata hivyo, suala la kunywea pombe mbali na duka ni jambo lingine ambalo linakiukwa na wengi, huku katika jiji la Dar es Salaam maduka mengi ya mangi wakati wa usiku hugeuka kuwa baa ambapo wanywaji hukusanyika na kunywa katika eneo hilo. Afisa habari wa TRA Richard Kayombo amesema kwa upande wao wanahakikisha wanatoa namba ya mlipa kodi kwa mfanyabiashara TIN, huku upande wa kufuatilia ni biashara gani inafanyika hapo linakuwa chini ya halmashauri husika.
Ni manispaa ndio wanatoa kama muone wanatangazaga vibali vya aina mbalimbali ya biashara. Ndio maana hata kukagua wanakagua. Kuna vingine sio afya, vingine sijui vibali vya kuuza kilevi. Hiyo ni manispaa. Sisi tunatoa tini kwa ajili ya biashara. Hatumuulizi mtu biashara gani biashara gani, ni biashara basi.
Okay.
Anaenda kuuza nini, mchanganyiko wa vitu gani, hiyo hapana.
Ndio.
Aina ya biashara, wapi panaenda kuuzia, manispaa ndiyo inapanga aina za leseni.
Kwa upande wao wachumi na washauri, mchumi mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe Profesa Aurelia Kamuzora anasema maduka haya kutokuwa na leseni ina athari katika mapato ya serikali, lakini pia inaleta ukakasi katika upimaji wa uchumi wa taifa.
Upande wa serikali ina watu ambao hawaandikishi biashara zao na hawalipi kodi, na pia hawawezi kuendelezwa kwa sababu unakuta sasa hivi unakuta kwa mfano kuna taasisi kama taasisi yetu ya Baraza la Taifa la Kuendeleza Wananchi Kiuchumi ambayo mimi ni mwenyekiti. Hao watu kama hawajulikani walipo na kuwapa mikopo inakuwa ngumu na hawawezi kukopa kwa sababu inakula kwao, inakuwa ni hasara.
Makala hii imeandaliwa na George Helahela na Amar Masimba.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.